قد سألنا من عطاياك الجسام، واقبض الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وابلغ المختار عنا بالصلاة والسلام. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا من بذكرك كل صعب يسهل، وببركة اسمك كل قصد يحصل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا مفردا في عصره ومجددا للدين نلت به مقاما يفضل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
فعلى تأخر عصركم قد قام في علياك يغبطك الزمان الأول.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا قطب دائرة المعارف والعلوم وشمس كل فضيلة لا تأفل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
بك فاض نور في قلوب أحبتي لك فاستقاموا في الطريق وواصلوا.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
لقد استويت على القلوب محبة، فلذكرك الأرواح لا تستقتل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
فعسى بك المولى يجود برحمته وسعت ويفتح كل ما هو مقفل. ولقد تيمنا بذكرك سيدي، وبكم إلى رب السماء نتوسل.
يا الله،
يا قطبنا الحبشي علي النفحة، يشفى بها داء القلوب المعضل. يا قطبنا الحبشي علي نفحة، هيا بها كل المطالب يحصل.
يا الله،
يا قطبنا الحبشي علي النفحة، هيا بها فرج الإله يعجل. رضوان ورحمة طول الدهور على ضريحك تنزل، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Awalan, tunashukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kudirikana tena baada ya mwaka mahali kama hapa kuweza kumsherehekea Bwana Mtume wetu Muhammad alayhi salawatullahi alayhi wasallam. Pili, twaomba watoto mutulie, tumesoma kasida, maulidi ni sasa. Walillahi alhamdi, leo tuko na mashehe wa kutoka mbali sana. Kwanza twamuomba ndugu yetu Alfadhilatu Sheikh Muhammad Al-Hadi atufungulie majlis kama haya, atupe aliyoyapata kwa mashehe zake, atueleze kwa uchache huyu tuliomsherehekea hapa, tukiondoka tujue mpaka mwakani yatatufaa. Kisha tuko na ndugu yetu Sheikh Muhammad, Sheikh Abud bin Muhammad, na ndugu yetu Said Ahmad bin Said Muhsin bin Said Ali Jamalul Lail. Baada ya Sheikh Muhammad, wao watataguana wawili katika wao, mmoja wao atuhitimishie katika kamanda kama hili. Kisha wao ndo wataamua nani atakayesoma dua. Twaomba tutulie, maulidi ni sasa. Maulidi ni mawaidha, tumekuja kusikiza, tumesikiza, lakini sasa ndo maulidi. Twawaomba watu wote watulie. Falyatafadhal habibi.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ndiyo wakati wa maulidi, wakati wa khutba, wakati wa watu kuzungumza, kumweleza mtumi, ndio wakati wa maulidi. Tumefurahikia Mtume Muhammad, tumemsifu kwa sifa mbalimbali, na vile vile pia tumemswalia Mtume Muhammad. Hakuna mwezi katika miezi yote ambao kwamba ndani yake hupatikana swala nyingi za Mtume Muhammad kama mwezi huu wa mfungo sita. Katika miezi yote watu watasoma Qur'ani, lakini katika mwezi wa Ramadhani watu hukithirisha sana kusoma Qur'ani kwa sababu ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Na mwezi huu wa mfungo sita ndio mwezi alozaliwa ndani yake Mtume Muhammad. Ndio vikao kama hivi utapata viko vingi sana, watu wanakithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Idha ma shi'ta fi daraini tas'ad fa akthir min as-salati ala Muhammad. Wewe ukitaka upate furaha za duniani na furaha za akhira, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Wa in shi'ta alqabula fi ad-da'awat fatakhtim bis-salati ala Muhammad. Ukitaka dua yako ikubaliwe, ukitaka dua yako Mwenyezi Mungu aitakabali, Hitimisha kwa swala ya Mtume Muhammad. Leo utamwona mtu atasoma dua, atapanda, akiteremka iwasoma dua, lakini mwisho wake wa dua wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Lazima umswalie Mtume Muhammad, kwa sababu Anas bin Malik asema ma min du'ain illa bainahu wa baina as-samai hijabun hatta yusalla ala Muhammad. Dua yoyote utakao kuiomba, wanazuoni wasema as-salatu ala an-nabi liduai mithlu al-fatihati lis-sala. Dua ile swala ya mtume, ukimswalia mtume katika dua ni kama suratul Fatiha katika nini? Katika swala. Wewe lau hutosoma suratul Fatiha huna swala. Suratul Fatiha ni moja katika nguzo za swala. Basi vile vile usipomswalia Mtume Muhammad, dua yako hurudishiwa, haipandi kwenda juu. Leo sisi tumemswalia Mtume Muhammad sana. Huyu tulemkusanyikia hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa sifa mbalimbali kwenye Qur'ani. Qur'ani imemsifu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hawezi kuwa licha wewe kujifananisha na mtume, mtume hayuko sawa, huwezi kumfananisha na mitume wengine. Mitume wote, angalia Qur'ani namna ilivyowazungumza, kisha uangalie Qur'ani namna ilivyomzungumza Mtume Muhammad. Kisha vipi mtume atakuwa sawa na wewe ikiwa wake za mtume si kama wanawake wengine? Kisha vipi mtume awe sawa na wewe? Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu asema kuambia wake za mtume, yani saa nabii lastunna ka ahadin minan nisai. Hao ni wake za mtume. Qur'ani inasema enyi wake za mtume, yani saa nabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisai, kwa maana nyinyi si kama wanawake wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameolewa na Mtume Muhammad. Wake za mtume ni mama zetu, mke wa mtume si kama. Sasa wewe hapo ukitaka kuona kama mtume ni sawa sawa na wewe, jiulize wewe sasa. Wake za mtume ni mama zetu, si kama wanawake wengine. Wewe unaidai mtume ni sawa sawa na wewe. Je, mke wako ukishakufa taolewa haolewi? Mke wa mtume haolewi. Qur'ani yasema wake za mtume ni mama zenu. Wewe unayesema mtume sawa sawa na wewe, nafikiri baada ya kufa taeda mke wako labda hajamaliza tayari, pengine jamaa humvivia ukunde.
صلوا على محمد.
Kitu kikubwa katika vikao kama hivi vya kheri, mimi kumaliza mazungumzo yangu ni jambo moja. Faida ya maulidi si kuja tu hapa kumswalia mtume na kumsifu mtume, bali faida ya maulidi ni mtu akiondoka hapa aondoke japo na sifa moja ya Mtume Muhammad. Hizo ndizo faida za maulidi. Tutakuja kwenye maulidi, tutamsherehekea mtume, tutamfurahikia mtume, tutamsifu, tutamswalia, lakini je, tukiondoka hapa tumeondoka na faida gani? Sasa mmoja katika sifa ya mtume, ili nikamilishe mazungumzo yangu, ni kitu kimoja. Leo sisi tumekusanyika hapa, mkusanyiko wote huu wa kheri, twafurahika mazazi ya mtume. Leo mtu anapofurahika mazazi ya rafiki yake, ndugu yake yoyote, jambo la birthday, atakuwa ana furaha kwenda kumzawadia zawadi. Sasa leo kwa kuwa twafurahika hii birthday ya Mtume Muhammad, mmoja kati ya zawadi ambazo kwamba ukimpa mtume atafurahi, ataridhika. Hakuna kitu utakachompa mtume kwa siku hii ya leo katika hadhara hii yake kama jambo moja, nalo ni kumsamehe kila aliyekukosea. Hakuna jambo linalomfurahisha mtume kama hili, na hakuna uzito mkubwa kwa mwanadamu kama kusamehe. Ukimsamehe ndugu yako siku kama hii ya kheri katika hadhara hii ya Mtume Muhammad, Hakika itakuwa umempa Mtume zawadi kubwa, na Mtume Muhammad atakuwa ana furaha na wewe, atakuwa yuko radhi na wewe. Ukiipata furaha ya Mtume umeipata furaha ya Mwenyezi Mungu. Ukiipata radhi ya Mtume umepata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kumsamehe kila aliyekukosea. Hakuna jambo zito kwa mwanadamu kama kusamehe. Leo mtu aweza kuwa amekukosea akakuomba msamaha, akatuma na watu wakuombe msamaha, lakini utasikia mtu asema mimi nimsamehe yule, wallahi hata akashuka Jibrili mimi simsamehe. Ama tuzungumze maneno haya sisi, hata akashuka Jibrili. Shekhe, taratibu kwanza, wewe ni nani mpaka Jibrili akushukie wewe? Wewe ni nani mpaka Jibrili akose kazi akushukie wewe? Haya ni katika mambo ambayo sisi huzungumza. Kwa hivyo Mtume ilikuwa ana sifa ya atasamuh, kusamehe. Mengi ambayo Mtume alifanyiwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anapofanywa jambo baya, walakinahu lam yakun yarudda al-idhaa bal kana yarudda radan jamilan. Mtume ilikuwa halipizi baya, ukimfanya jambo baya yeye hukulipiza kwa zuri. Sasa hii ndiyo katika moja ya sifa ya Mtume tujipambe nayo. Tukiondoka hapa leo maulidini, isiwe leo tumetoka kumswalia Mtume na kumsifu Mtume, bali tukitoka hapa yule tuliyemswalia, yule tuliyemsifu, miongoni mwa sifa zake kubwa ilikuwa akipenda kusamehe. Kwa hivyo leo ukiondoka hapa, tia nia, uzungumze, mweleke Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa baraka ya kikao kama hiki cha kheri, hadhara hii ya Mtume Muhammad, leo na mimi nimewasamehe kila ambaye amenikosea. Uangalie namna utakavyomiminiwa baraka za Mtume Muhammad, uangalie namna kheri nyingi zitakazokuteremkia. Kwa hivyo kitu kikubwa ni sisi kusameheana. Sitaki nizungumze mengi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Hapa wako mashekhe zetu kina Said Ahmad bin Habib al-Allama, Said Muhsin, na tunayo Said Abud. Wote hawa ni katika mashekhe wakubwa wanaotegemewa. Kwa hivyo itakuwa si sawa mimi nizungumze mengi mbele yao. Insha Allah, kwa yale niliyozungumza ikiwa ni ya usawa, basi ni katika dua zao, na kama kuna mapungufu nimekosea, mimi ni mwanadamu, watanirekebisha. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, Abud.
Kikubwa cha Yasmini ndicho hichi kifuani, kwa baraka za Amini nami nimeipatia, na nyingine mfukoni niliyotuzwa kitwani. Mabwana asanteni, Mola atawajazia. Wa yawma alwishahi min taajibi rabbina innahu min baldi kufri anjani. Hizi nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa na mwanamke mmoja ambaye alitoka Makka akaingia katika mji wa Madina, na alipoingia katika mji wa Madina ikawa hana pa kuketi, akafanyiwa kihema katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikawa aishi ndani ya msikiti wa Mtume. Ilikuwa jalisi wake, yani anayekaa akipiga gunzo na yeye ni mke wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Kila akiketi akizungumza na Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, amsikia baada ya mazungumzo ama kabla ya mazungumzo ama katikati ya mazungumzo, alikuwa akisema wa yawma alwishahi min taajibi rabbina innahu min baldati alkufri anjani, na siku ya nishani, na siku ya nishani ni katika mambo ya ajabu ya Mola wetu, kwani hiyo nishani Kutoka katika mji wa ukafiri umeniokoa. Nafikiri tuelewa nishani. Na nishani imetaja hiki? Ha? Medal. Thank you very much. Nafikiri imeeleweka eh? Kwa Kiswahili inaitwa nishani. Nishani ile kama tasbihi hivi, lakini imepambwa kwa nini vya dhahabu ama vya almasi. Nishani na kiswa kwa huyu mwanamke. Ametoka ahama zake Madina baada ya kuwatoa huru na Makureshi katika mji wa Makka. Alipofika njiani, kijana wa kike wa Kikureshi akaipoteza ile nishani, ikamwangukia katika msafara. Akaja kurabu, kwa kuwa imepambwa ile kwa rangi nzuri nyekundu, ule kurabu akadhani ni zinofu za nyama, akaja akaitukua ile nishani akarukana. Wale wakamshuku ule mwanamke kijakazi aliyotahuru kwamba wewe ndio umeiba hii. Wakamfitishi, wakamfitishi, wakamfitishi mpaka wakafungua sehemu zake za siri. Mara ule kurabu Mungu akamleta akaitupa pale pap. Akamwambia hii ni nishani ambayo nyinyi mlikuwa mmenishuku nayo. Ile pale alipoingia Madina akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad akapiga shahada. Akapiga shahada. Si spika iko mbali wala si kwamba imepunguzwa, ni mimi mwenyewe sauti yangu haiko sawa, na homa. Mwenyezi Mungu atupate shifa inshallah. Akasilimu mbele ya Mtume kwa kuwa hana wake pale Mtume pale Madina, akafanywa sehemu ndani ya msikiti. Mwanamke huyo ambaye alikuwa akiimba nyimbo hizo, yaumal wishahi min aajibi ama min taajibi rabbina innahu min baldati al-kufri anjani. Mtume alipotoka zitani, Mtume alipotoka kwenye vita, alipotoka kwenye jihad baada ya kupata ushindi, na ilikuwa akitoka safari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama akifika katika mji, kabla ya kufanya lolote, kila aliyemjua Mtume alikuwa akifikizia wapi kwanza? Naam, msikitini. Kila safari yake ikitoka kingia msikitini. Kwa mwanamke, Mtume alipoingia msikitini baada ya kurudi akamwambia Rasulullah, mimi nimeweka nadhiri ukirudi kutoka vitani salama salmini, nikupigie twari katika kichwa chako, yani juu ya kichwa chako, nitakamfurahika na wewe kwa usalama wako. Kwa hivyo alipiga ndani ya msikiti, sehemu ambayo alikuwa akiishi, alipiga ndani ya msikiti. Baada ya Bwana Mtume Muhammad akirudi kutoka vitani, haendi sehemu nyingine yote isipokuwa ndani ya msikiti. Juu ya hayo yote, juu ya kichwa cha Bwana Mtume Muhammad ambacho ni bora kuliko msikiti. Hili twara lilipiga huyu mwanamke ni baada ya nyimbo zilizoimbwa na ammi yake Bwana Mtume Muhammad Sayyidina al-Abbas katika vita hivyo alivyotoka, katika abiyathi maarufu, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytaka al-muhayminu min khindisa alyaa tahtaha tabaqu waradta nara al-khalil muktataman fi sulbihi anta kayfa yahtariqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wadaat binurika al-ufuq. Nyimbo hizi Sayyidina al-Abbas aliziimba mbele za Bwana Mtume Muhammad.
Baada ya nyimbo hizi na twari lilofuata, zikafuata nyimbo wakati wa maladaku. Nafikiri wakati wa maladaku eleweka, kabla ya swala ya alfajiri kuingia. Na Aisha alipotizama ule uso wa Bwana Mtume Muhammad, amwambia lawama Zulaikha law ra'ayna jabinahu la atharna taqti'a alqulubi ala alaidi. Wale waliomlaumu Zulaikha kumtaka Yusuf kwa machafu yao, basi wangelijikata nyoyo leo wangeliuona uso wako. Baada ya nyimbo hizo kulifuata nyimbo mitaani na watoto kucheza cheza na huku wakipiga vitwari vyao. Nahnu jawarun min bani najjari ya habadha Muhammadun min jari, sisi ni majirani vijana kutoka na Bani Najjar, tufurahi Muhammad kwa kuwa jirani yetu. Natija zake Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia, wallahu ya'lamu anni uhibbukun, nyinyi mwafanya haya basi namshuhudisha Mungu, Mungu ajua kwamba mimi nawapenda. Nyimbo hizi na matendo haya yalitoa natija na Aisha kuambiwa, so umeusifu huno uso wangu, ya kuwa lau wangeliuona wale mlaumu Zulaikha wangelijikata nyoyo zao. Wailul liman la yarani yawm alqiyama, ole wake yule ambaye atakosa kuona uso hunu siku ya kiyama ya Aisha. Na Aisha akashtuka, nani ambaye hatakuona siku ya kiyama Rasulullah? Ambaye man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yule ambaye nitatajwa mbele yake na asinisalie.
Sallallahu ala Muhammad.
Mswalieni Mtume. Kwa kumswalia Mtume ndio yafungua mahaba. Kwa kumswalia Mtume ndio tutapata mafundisho haya ambayo tumehitimishiwa nayo mazungumzo, na ndiyo nitahitimisha nayo. Sisemi mbora, lakini kwa daraja kubwa zaidi kuliko hili la kusamehe. Tumeambiwa tukitaka kumridhisha Mtume ni tusio ame tukiondoka hapa twende tukasamehe kila yule ambaye ametukosea. A'la min dhalika, ikiwa twataka kupendwa na Mungu na mtume wake, tukitoka hapa tujifundishe na tumfanyie wema yule aliyekosea. Yule aliyetukosea tujaribu tuvunje hasira zote, tumtendee wema. Na ndiyo Qur'ani ilivyozungumza, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Nahitimisha kwa ukubwa zaidi kwa kufuata nyendo za walioyasema haya mambo kwamba nataka kuyasema. Tusubiri kutoka hapa hapo hapo ulipo, futa katika moyo wako kifundo na yule ambaye umekosana na yeye, na kabla yako wewe na anza mimi ambaye nimezungumza, namshuhudisha Mungu katika ufalme wake, na nawashuhudisha malaika wote wanaosikia maneno haya, na nawashuhudisha na nyinyi mlioko hapa, na nawashuhudisha walioko katika mtandao wanaotizama, na nawashuhudisha watakaofikiwa na haya, kwamba kila aliyenikosea mimi ambaye nazungumza kipaka, mimi nimemsamehe. Na yafanya haya lillahi wa fillahi wa min Allahi wa ala Allah, nikitarajia asa milango ya kabuli tufungukie, tuondoke hapa madhambi yetu tufutiwe. Said Ahmad Ibn al-Habib Said Muhsin amenitanguliza nizungumze mimi, na si bora kuliko yeye, na wala sisi si bora kuliko walioko hapa. Hapa pana wakubwa wengi ambao wako katika asatidha, ambao wamesoma mbele yetu, ambao ni wakubwa zetu, ambao ni bora kuliko sisi katika kuzungumza, ni bora kuliko sisi katika ilmu. Lakini inshallah taala kwa dhanna zenu mzuri na kwa kutanguliza kuwekwa mbele mbele, asa Mwenyezi Mungu atupatie fathi kama alivyopatia nyinyi, na atukutanishe na ashabi al-futuh wa munuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, na jazakumullahu khairan kwa uwalishi wenu. Ndugu yangu, shemeji yangu, sio mkwe wangu, Bwana Seif alipontuza kikubwa hiki ananiambia lakini sasa kuoa. Seif ni muoa ukhti yake. Shukrani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri sana nabia, wallahi metauliwa, nuru ilituenea hapo alipozaliwa. Sote tumefurahika, sifa zake kutamka. Sote tumefurahika, sifa zake kutamka. Sana tumeburudika, kifua kimekunduka, mzuri sana nabia. Kwa kuwa hapa mimi ni nyumbani na kila ninapokuja huwa nikipewa nafasi nizungumze, basi ndugu yangu Seif ameniamrisha, lakini ndugu yangu ni mkubwa wangu, anambia hatuwezi uondoke tusisikie sauti yako, tusisikie neno lako. Hakika ndugu yangu Muhammad Al-Hadi, Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi ametupa ujumbe mzito sana wa kusameheana, ametuelezea mambo muhimu sana. Kisha na Sheikh Abudi akatuambia kuwa mbali ya kusameheana, yule ambaye kwamba alokukosea mfanyie wema. Hakika yatosha haya yaliyozungumzwa leo, iburudishe vifua vyetu, tuondoke hapa na hali nyingine. Mtume tusiwe tutakuwa tumemsifu kwa kasida, bali mtume tuwe tumemtukua katika vifua vyetu, twaishi alivyokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Nawashukuru sana wote waliotangulia, nawashukuru sana ndugu yangu Seif, nawashukuru sana Sharifu kwa kutualika na kutuhimiza. Nakwambia Sharifu, mimi hapa ni wajibu. Toka mliponambia maulidi haya yaliasisiwa na babu yako Said Ali Badawi, kwangu mimi imekuwa ni lazima. Na tena mara hii sikuja peke yangu, nikamletea na najua ndugu yangu atazidi kufurahika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutufurahisha. Mwenyezi Mungu atupe mazuri ya duniani na kesho akhera. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين.
ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء والسائل والمؤمل بما، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنا وسورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واكشف اللهم كربة المكروبين، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلاء، وفي الحرز المكين
من الذنوب والخطايا.
واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين.
من الذنوب والخطايا.
وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
رب العالمين.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير، وعون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. يا أول الأولين وآخر الآخرين ويا ذا القوة المتين وراحم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Waandazi
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aya, nimepewa mikrofoni kutoa kalimati shukri kwa adabu zangu nilizofunzwa na wazazi pamoja na wazee wa mtaa huu. Hapa nilipo kutamka mbele ya Hamis Masudi siwezi, itabidi nimpe Hamis Masudi atupe kalimati shukri. Yeye ndiye mzee wetu na ndiyo tukiinukia, yeye ndiyo aliyokuwa akitufundisha adabu. Kwa hiyo mimi nitatoa udhuru nimpe yeye kwa sababu ndiye mzee wetu.
Sheikh Hamis bin Masud, makamu ni yako ya kalimatu shukr na toka mbali,
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran zetu ni kubwa sana kwa ndugu zetu ambao wametoka sehemu mbalimbali kuhudhuria katika kikao chetu hichi cha maulidi ya kila mwaka. Kwa hivyo, kwa niaba ya familia ya bwana mzee wetu almarhum Mwinyifaki wa Bwajuma na watoto wake na wajukuu zake wote, wanatoa shukrani zao kwa ndugu nyote mliofika hapa. Kwa hivyo tunawaombea pia na nyinyi muweze kurudi mlikuja salama na murudi salama vile vile ndugu zetu. Kwa hivyo tunawakaribisha wakati wote mwingine. Asante.
Na inshallah akhira tutatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu zetu Al-Ihsan Foundation TV kupitia meneja wao Sheikh Taufik na Sheikh Abud kwa kutuwezesha kuwapeperusha maulidi kama haya live. Mwenyezi Mungu atawapa kila la khair insha Allah taala, na idhaa yao insha Allah Mwenyezi Mungu aijalie yenye kufuzu insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khair.
Maji mema ya Zamzama, ya Zamzama, maji mema ya Zamzama, ya Zamzama, maji mema ya Zamzama, meyasifu tumwa maji mema ya